Uongozi wa Simba umeweka wazi kuwa hautakuwa tayari kupoteza mchezo wao wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya robo fainali Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly unaotarajiwa kuchezwa Uwanja wa Mkapa Machi 29, 2024. Simba kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika, mafanikio yake makubwa kwa miaka ya hivi karibuni ni kugotea hatua ya robo fainali, jambo ambalo safari hii wameligomea kwa kubainisha kuwa watapambana kupata ushindi dhidi ya Al Ahly na kazi itaanzia Uwanja wa Mkapa kwa kupata ushindi mkubwa. Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba, ameweka wazi kuwa wanawaheshimu wapinzani wao, lakini wanafanya maandalizi mazuri kupata ushindi katika mchezo wa Uwanja wa Mkapa, malengo ikiwa ni kutinga hatua ya nusu fainali. Tumekuwa na wakati mwingi wa kufanya maandalizi na baada ya kufika hatua ya robo fainali kila kitu kimebadilika, kuanzia mipango na ari na hao wapinzani wetu Al Ahly Uwanja wa Mkapa, hamna namna, tutamalizana nao mapema kwa kuhakikisha kazi inaishia hapa. Wanasema kwamba wapinzani wetu Al Ahly wao wana asili ya kubadilika kila hatua, basi wakati huu tunakwenda nao sawa, wakibadilika kidogo nasi tunabadilika nao mazima, hatua kwa hatua mpaka tufanikishe malengo ya kutinga hatua ya nusu fainali. Hicho ndicho ambacho tunakitaka. Mashabiki wajitokeze kwa wingi, itakuwa ni fainali ya kipekee kweli kweli, na watafurahi namna wachezaji watakavyotoa burudani kwenye mchezo wetu tukiwa nyumbani, na tunakwenda kukamilisha kazi ugenini tukiwa na nguvu mpya. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.